Mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saad Mtambule ametoa rai kwa walimu wa shule za msingi na sekondari katika wilaya Mufindi kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa kuwafundisha wanafunzi na kusimamia misingi yao ya kazi. Mtambule ametoa rai hiyo alipoalikwa kufungua mkutano mkuu wa kikatiba wa CWT wilaya Mufindi na kuwataka walimu kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa kuwafundisha wanafunzi, kwani serikali inawatimizia mahitaji yao.
Nitoe wito kwa watumishi wote, hasa walimu, kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake. Tujitahidi kwa namna yoyote ile tutimize wajibu, alafu na haki itafuata tu. Na bahati nzuri tunaye rais ambayo ni msikivu kweli, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama watumishi, hasa wenzetu walimu na watumishi wengine wote, tuna kila sababu ya kumrudishia shukrani na pongezi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa na sisi kama watumishi, pale tunapodai haki, basi tuendelee kutimiza wajibu wetu.
Aidha, Mtambule amewataka walimu kuwa walinzi dhidi ya watoto wakiwa mashuleni, hasa kwenye mapambano dhidi ya ubakaji, ulawiti, huku akiwataka walimu wenyewe kujiepusha na vitendo hivyo.
Hivi sasa tumekuwa na malalamiko, tumekuwa na changamoto nyingi. Changamoto ya usalama wa watoto imekuwa ni shida kweli. Sasa sisi kama walimu tusiwe sehemu ya kuhatarisha usalama wa watoto. Wenyewe mnajua baadhi yenu ambao wamekuwa hawana uadilifu. Tembea na watoto wa shule, jaza mimba. Tuombe, tuimarishe na tufuatilie usalama wa watoto wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CWT wilaya ya Mufindi Mwalimu Justin Kinyaga amepongeza serikali kwa kuendelea kutatua changamoto za walimu sanjari na kuboresha maslahi yao.
Chama cha Walimu Tanzania tunaomba upelekee shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuboresha miundombinu ya shule mbalimbali hapa wilayani kwetu. Walimu wa Mufindi tutazilipa fadhila hizi kwake kwa kufundisha kwa bidii na kuhakikisha kuwa tunawatendea haki watoto wa Kitanzania katika wilaya yetu. CWT tunawahakikishia kuwa hatutawaangusha, tutaendelea kuhimiza uwajibikaji uliotukuka ili wilaya yetu ing'are kimkoa na kitaifa.
Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.